Wiki ya kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika ambayo hufanyika kila ifikapo tarehe 16 ya mwezi wa 6 kila mwaka, Halmashauri ya Jiji la Tanga ikishirikiana na taasisi mbalimbali wameendelea kutoa elimu katika jamii na kwa watoto mashuleni. Akizungumza wakati wa utoaji elimu katika shule ya sekondari Old Tanga, kaimu afisa maendeleo ya jamii Jiji la Tanga Moses Kisibu amesema kuwa nia na madhumuni ni kuwajengea uelewa na kuhakikisha wanajitambua katika suala la ukatili wa kijinsia.
Lakini maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika mwaka huu ambayo kimkoa yatafanyika Tanga, idara ya maendeleo ya jamii tumejipanga na wadau wetu kushirikiana nao kutoa elimu katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye maeneo ya elimu na kwenye maeneo ya kijamii. Kwa mfano leo hii tulikuwa tunatoa elimu kwenye shule ya msingi Chuda, pale Chuma, Makorora na Azimio. Baadaye tukaenda kwenye shule za sekondari mbili ambazo ni Tanga pamoja na Mkwakwani. Na katika elimu hizi tunazotoa kuna mada mbalimbali ambazo tunazizungumzia, ikiwepo dawa za kulevya, masuala ya VVU na ukimwi, haki za mtoto, masuala ya ukatili wa kijinsia na namna gani wanaweza kuripoti matukio ya ukatili yanapotokea. Kwa hiyo wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao ni pamoja na Tree of Hope, tumeshirikiana na watu wa Gift of Hope, tumeshirikiana na taasisi ya Tayoa, BRAC na taasisi inayoitwa SEMA Tanzania, ambayo wote kwa pamoja tumeshirikiana katika kuhakikisha tunatoa elimu kwenye jamii na tunafikia wakazi wa jiji la Tanga na wanafunzi ambao kwa asilimia kubwa ndio vitendo vya ukatili vinawagusa kwenye jamii zetu. Nia na madhumuni ni kuwajengea uelewa na kuhakikisha kwamba sasa na watoto wenyewe wanapotambua kama kuna tukio la ukatili linapotokea ni maeneo gani ambayo wanaripoti.
Kwa upande wake, mwakilishi wa shirika la BRAC ambaye ametoa elimu ya ulinzi na usalama kwa watoto na jinsi gani watoto wanaweza kutambua viashiria vya ukatili katika jamii.
Kwa hiyo kabla ya kilele tumeandaa hizi amshari ambazo tunapita katika baadhi ya shule kuzungumzia masuala mbalimbali ya ukatili na masuala ya ulinzi na usalama kwa mtoto. Kufahamu kwamba nikifanyia jambo fulani basi hili linaashiria ukatili. Kwenye masuala ya ukatili wa kingono, wa kihisia, ukatili wa kimwili. Kwa hiyo tumejaribu kugusia baadhi ya vipengele ambavyo mtoto akifanyiwa au akifanya vinakuwa vinaashiria huu ni ukatili.
Ignatius James ni mwalimu wa malezi ya vilabu vya jamii katika shule hiyo, ameeleza namna vilabu hivyo vinavyosaidia kuzuia na kupambana na ukatili mashuleni.
Tulizungumzia swala la ukatili wa kijinsia, namna tunavyoliendesha, kulizuia, namna ya kupambana nalo ni kuanzisha hizi klabu zenyewe. Huwa tunatoa mada mbalimbali, tunawaelimisha vijana kuhusu namna ukatili unavyoendelea katika jamii, lakini pia namna ya kuweza kuuzuia. Kwa hiyo elimu inaanzia kwa vijana wenyewe, wanashirikishana na sisi walimu tukiwasaidia.
Wanafunzi nao wameeleza umuhimu wa elimu wanayoipata ikiwa ni pamoja na kutambua haki na wajibu wao katika jamii.
Wamekuja walimu kutoka taasisi mbalimbali, wametueleza kuhusu faida za kutunza miili yetu, kuhusu faida za kutokufanya mambo ambayo hayafai katika masomo yetu. Tumejifunza mambo mengi ikiwemo kutunza afya zetu kama binti, na ninatakiwa kujiepusha na mambo mbalimbali na makundi ajabu ajabu. Nikiona mtu ananifuata kuniambia vitu visivyofaa nijiepushe naye. Na wamekuja kufundisha kuhusu haki zetu. Pia wanasema kwamba mimi kama mwanafunzi, kama mtoto, nina haki ya kusikiliza wazazi wangu, nina haki ya kufanya kazi nyumbani, pia nina wajibu wa kusoma kwa bidii ili nije kutimiza malengo yangu.
Elimu tuliopewa ni elimu ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na pia kwa wanaume, kulazimishwa na mtu mzima kufanya kitendo cha ngono. Sasa kwa hiyo hapo ni ukatili kwa jinsia ya kike na ya kiume.
Kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika huadhimishwa Juni 16 kila mwaka, ambapo mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo tuimarishe ulinzi kwa mtoto, tokomeza ukatili dhidi yake, jiandae kuhesabiwa. Salma Hassan, Tanga Television.